Mchome, Young Africans ushindi wa goli 6, KMC kuondoka na bao moja la kufutia machozi. Tunaona mpangaji kamgomea mwenye nyumba, kodi hajalipa.
Kikubwa uwe na mkataba kaka, mwenye nyumba unampiga hadi makofi ukiwa na mkataba. KMC alichofanywa, kafanywa kitu kibaya, kafanyiwa ubaya ubwela wa hatari.
Okay, Young Africans.
6 nyumbani kwako. Oya, kupigwa nyumbani kwako sio kazi rahisi, mbele ya watoto, mbele ya wanao, anakuja mwanaume anakuzaba makofi. Oya, ni dharau ya hali ya juu sana. Mimi nimeumia.
Umeumia.
Unapigwaje nyumbani hivyo kitoto? Kapigwa chuma 6 na goli 10 wamekosa.
Goli 10 wamekosa.
Wamekosa, alafu chuma 6 zimeingia wavuni. Ina maana zingeingia hata 10 hapa ilikuwa fedhea.
Lakini tunavyoona Young Africans wanatengeneza nafasi nyingi, lakini bado kuzigeuza kuwa magoli ni changamoto. Wakikutana na timu ambayo iko bora zaidi ya KMC, tutarajie hiki ambacho tumekitarajia.
Yeah, of course inawezekana. Unaona kabisa kuna baadhi ya timu ambazo zinatoa nafasi chache, Yanga anapata sare. Mfano JKT, Yanga akapata sare kwenye mechi ya JKT kwa sababu JKT anatengeneza ametoa nafasi chache za kuconvert. Yanga hana topical number 9. Ukiangalia wanavyocheza pale, hawana namba 9 kiasili. Hawana namba 9 kiasili pale. Prince Dube toka alikotoka anatokea pembeni. Prince Dube toka Azam, mimi naanza kumuona Prince Dube anafunga sana magoli ya pembeni, sio magoli ya katikati. Kwa hiyo unakuja kuelewa kwamba Yanga wamejitahidi sana kumbadilisha. Hata licha ya hivyo, kutokana na ubora wa Prince Dube, this time ana goli 8 na assist si 5 si 6. Ina maana Prince Dube ni mchezaji mzuri. Wanaomkashifu utamlinganisha na nani? Yaani sisi mashabiki wa Simba tunaomtukana Prince Dube forward mbovu na nini na nini, si ndio? Hem, niambie nani pale Simba anamzidi assist na magoli? Prince Dube hana penalti yule. Ana magoli ya miguuni, ni mchezaji mkubwa.
Wanasema kwamba anatafutiwa sana, lakini anazogeuza kuwa magoli ni chache.
Hayo hayo. Sasa wanaotafutiwa machache, swala laumu viungo wao. Nisikize kwambie, shida ya Yanga kubwa, hawana tamaa ya kufunga wachezaji. Ukikaa kwenye position unapewa. Sisi pale unamwona kabisa Elie Mpanzu anazunguka na mali, Ateba yuko free. Hadi Ateba anakuja kukabwa hajapata mpira. Sasa umlamlaumu Ateba, utamlaumu Prince Dube, utamlaumu Mpanzu. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba ile timu yetu haitengenezi nafasi nyingi kwa sababu wajuaji ni wengi pia. Yanga wanacheza mpira wa kufundishwa, mpira wa darasani, wanacheza nafasi wanafunga. Prince Dube anafunga. Mimi simlaumu kwa wanachokifanya kwa kweli. Mimi namuona anatimiza majukumu yake.
Anatimiza majukumu.
Kukosa kila mtu anakosa, ingawa anakosa sana. Lakini anakosa.
Unasikia Mchome, wanachozungumzia wachambuzi ni kwamba katika nafasi sita ambazo amezipata Yanga kuna nafasi ni moja ndio ameitumia.
Prince Dube, ngoja nirudie tena. Prince Dube anacheza namba ambayo ni mpya. Prince Dube ni second striker. Kuna namba 9 kuna yeye wa pembeni. Kama anavyocheza Mzize, second striker. Yanga wameangalia kati ya Prince Dube na Mzize, nani awe second striker? Umeelewa? Wakaona second striker ni Mzize kwa sababu ana pumzi ya kupanda na kushuka na kaba ya mashambulizi. Sasa unamlaumu nini Dube? Dube yuko pale mbele. Ameambiwa kabisa, na ndio maana Yanga hawamlaumu. Wewe ukikosa 10 ukifunga moja sisi tunalizika. Atafunga shemeji yetu. Si tunaye?
Aziz Ki kaingia kambani mara tatu leo.
Shemeji. Shemeji, kwanza nitumie tu fursa hii kumshukuru Aziz Ki. Hamisa kazalishwa na wanaume wawili na hawajamuoa. Kwanza ujasiri wa kwenda kumuoa mwanamke mwenye watoto wawili ni ujasiri mkubwa sana, na pia ni mapenzi ya dhati. Kwanza ametuheshimisha kama taifa.
Kamstiri ndugu yetu.
Kamstiri. Sasa mtu unayemuonea wivu Aziz Ki unatakaje? Kamstiri shemeji yetu, jambo la kheri. Leo hii Hamisa Mobetto anaoga maji ya saba.
Maji ya saba.
Kuna maji yale ya saba. Si tulooa tu honeymoon ya basi naongea Kiingereza.
Nakuelewa mtu. Nani
Fungate angeipata lini kwa watu wa Bongo alivyo. Kwa tumshukuru Aziz Ki kwa msaada wake na kwa wema wake mkubwa aliofanya. Alikuwa na uwezo wa kupita kimya kimya akaondoka, lakini kijana watu mstaarabu kasema yani hata nikiondoka Yanga niondoke na faida.
wengine wanasema kwamba Aziz Ki ataishia hapa hapa Bongo.
Ni maamuzi yake. Tanzania ni nchi ya amani, atakaye na aje. Ana kiwango bora na leo katupa zawadi ya Valentine. Hat-trick, ule mpira anampelekea mkewe. Kama zawadi ya Valentine sana msapoti. Hat-trick ya leo anampelekea Hamisa Mobetto. Mnaumia au?
Wewe ni shabiki sana wa magoli ya penalty.
Fresh. Si ndio anatufikisha pale mbele wachezaji wetu.
Lakini ulikuwa unamsema Ateba kwa magoli.
Nani?
Magoli mengi kwa sababu Aziz Ki ni kiungo, yule ni forward. Angekuwa magoli mengi anayo Prince Dube ningemsema.
Shida ni kwa Ateba.
Shida ni kwa Ateba, wewe forward kwa nini una penalti nyingi? Huwezi kufunga za move. Yule Aziz Ki ana penalti goli 3 za penalti this time ameeneza. Si ndio? Leo kapiga 2, goli 4 za penalti. Sio mbaya, na goli 7. Anarudi yule akishafunga ndoa, Mungu akabariki khairi, anakuwa top scorer yule. This time kwenye mashindano ni wale wale Faisal Salum na Aziz Ki ndo anarudi. Assist ngapi anazo? 10 na goli 4. Akikamata mechi moja akipiga hat-trick Feitoto anarudi kwenye form ya kugombania kiatu. Wafungaji wa Tanzania Aziz Ki na Faisal.
Simba Sports Club umuoni hata mmoja?
Wapo na waona wengi tu, mbona pale kuna Jean Chaza wa kuna Leonel Ateba. Penalti bado ni nyingi zitaendelea kutokea, faulu zitaendelea kutokea, kwa watu bado wataendelea kufunga. Lakini swala la ubingwa, swala la utop scorer tuwaachie Yanga waamue.
Na amerudi kileleni.
Na wamerudi kileleni.
Mchome, ligi bado ngumu. Si unaona kama Yanga unakuta mechi hii anashinda, then inayofuata tunapata unexpected result.
Yeah, of course ligi bado ni ngumu na bado kuna mechi ngumu. Lakini Yanga ukimweka kwenye pichi iliyonyoka na refa aliyenyoka, kumzuia asikufunge labda ukae chini kama alichokifanya JKT. Njia pekee ya kumzuia Yanga asikufunge, weka chini. Mpira ukitoka lala, mpira ukitoka anguka, mpira ukitoka umia pona, umia pona, unatoboa.
Leo unahisi KMC walikuwa mawapi zaidi?
KMC walijazwa na waandishi kwamba Yanga na wachezaji wamechoka. Kilichomponza KMC ni kuwadharau wachezaji wa Yanga. Wakahisi wanawamudu wapishane. Ni kosa ambalo dunia inakuhurumia kupishana na Yanga huyu. Yanga ukipishana naye anakudhalilisha. Na hii ndio udhalilishaji waliokutana nao KMC leo. Huwezi kupishana na Yanga. We ni mdogo tena mtoto wa Kinondoni. Wanaume wa Kinondoni tunawajua. Yaani Dar es Salaam ukitongoza mwanamke ukisema mimi natoka Kinondoni watu wanakuangalia mara mbili. Alafu kabishane na Yanga unataka nini? Kichapo kizito kama hiki nyumbani kwako, Muni anarudi. Yaani hii Yanga anaandaa advantage kwa watu wa mpira wananielewa. Advantage ya magoli mengi kuna siku itakuja kuwa favor kwenye msimamo. Hii advantage ya goli nyingi. Kuna siku clean sheet wao sio kipaumbele chao. Umeelewa vizuri?
Na leo wamekosa clean sheet.
Sio kipaumbele. Diarra sana tuzo, anataka nini? Sio kipaumbele chao. Tuzo wanaweza hata kutoa mashabiki wakampa golikipa. Kwani shida iko wapi? Hata akikosa TFF mashabiki wa Yanga wanachanga wanampa golikipa wao. Shida iko wapi?
Kikubwa ubingwa.
Kikubwa ubingwa.
Leo kwa man of the match unaona ni nani?
Shemeji, shemeji, we shemeji, Aziz Ki anafanya kazi kubwa sana.
Aziz Ki.
Anaunganisha timu, ana assist na anafunga. Yeah.
Okay, tuzungumzie game na performance ya mchezo mzima kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kutamatika kwa game. Kwako wewe umeona nini?
Ulikuwa ni mchezo mgumu, mchezo wenye maarifa. Kocha falsafa yake imeanza kufanya kazi. Yeye ni mtu wa kushambulia. Unaona anamtoa mchezaji anaingiza mtu, yani anamtoa mtu, anatoka Mzize anaingia Pacome kipindi cha pili. Unaona ugundua kocha anataka magoli mengi. Ulikuwa ni mchezo mzuri wenye mbinu nyingi, wamemuelewa kocha, amepata matokeo mazuri.